Yes, ni Novemba 5 ya mwaka 2023 na hapa ambapo unapaona ni barabara kuu ya Mandela Road ambayo inaelekea Mbagala Uhasibu, na huku yanapotokea magari ni kunatokea Tazara, Airport unapoendea Buguruni, na hapa tupo sehemu kubwa zaidi ambapo mbele yangu ninapotazamia ni Taifa Road, ni barabara kubwa zaidi ambayo inakupeleka moja kwa moja katika uwanja mkubwa wa mpira wa Taifa, Benjamin Mkapa Stadium. Hiyo ndo barabara kubwa ambayo mbele yako kabisa unapoweza kuitazama. Kumekuwa hakuna msongamano mkubwa sana wa mashabiki kama watu wengi, kwa kuwa nadhani ni mapema bado, watu hawajaweza kuamka, na unavyoona kama hali ya hewa yenyewe ilivyo pengine inawapa yes, jua naliona. Nasikia comment moja hapa wanakwambia jua lakini limetoka, maana muda mchache tu kabla ya jua hili kulikuwa na mvua kubwa ambayo nimeona kama nyuso za watu wengi ilikuwa na wasiwasi. Vipi huu mvua leo? Toka asubuhi tupo nao na sasa hivi, lakini jambo kubwa tunaliona kama jua limeshatoka. Mimi naripoti kutokea hapa nje kabisa ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo siku hii ya leo tunaenda kushuhudia kandanda kali kutoka kwa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Yapi ambayo tutaenda kuendelea hapo? Mimi naanza kusikiliza baadhi ya watu ambao wameshawasili hapa, lakini nasikiliza na baadhi ya wafanyabiashara, pengine wana yapi ya kuniambia changamoto za hali ya hewa na namna ambavyo watu mwitikio mpaka saizi sio mkubwa sana, pengine wanavutavuta muda kidogo kulingana na hali ya hewa kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, ndo inasababisha watu kutokufika kwa mapema zaidi. Twende kwa pamoja tukazungumze na baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa, na kama unavyoweza kuniona mimi nimejikoki bwana, nina mwamvuli mkononi mwangu, lakini nina jacket hii kwa namna yoyote, kama walivyoweza kuzungumza hapo awali, iwe jua iwe mvua, sisi tutakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Salia nami tuungane moja kwa moja, tunaenda kuwasikiliza wadau pamoja na wafanyabiashara ama mashabiki ambao tayari wameshafika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa nje kabisa. Wengine wapo kwa ajili ya kupata chochote kitu, lakini wengine wamekuja kuangalia timu zao. Kwanza nimekutana na dadangu hapa na Melua. Habari? Mambo?
Poa.
Uko poa? Baridi eh?
Kawaida.
Umeroa mvua.
Nimeroa ndio kabisa.
Wewe umekuja kushabikia ama kuangalia mchezo au umekuja kufanya biashara?
Mimi nimekuja kushabikia maana sasa hivi nasubiria jezi yangu ndio maana nimekaa hapa
Umekuja kuangalia mpira.
kuangalia mpira.
Timu gani?
Mimi Simba.
Wewe Simba. Umekuja kuangalia wanyama.
Wewe acha tu.
Ila nilisikia mmesema hii mvua mmeileta wenyewe.
Hapana. Hapana, hatujaileta wenyewe, sema ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu walitangaza mvua nyulinyewe mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo hatuwezi kusema mvua tumeileta sisi. Kwa sababu tumeileta sisi tukio shaikata.
Na lakini hali ya hewa inakupa tathmini ya mchezo gani leo?
Tunaona bado inaendelea.
Simba mnajiona kama mtakuwa na nafasi gani hapo uwanjani?
Siwezi kusema labda eti tutakuwa na kama tutashinda au vipi. Huu mchezo una mabadiliko. Huwezi jua kuna kushinda au kupoteza.
Kupoteza. Lakini nyinyi mnataka nini?
Sisi tunataka tushinde.
Mnataka mshinde. Naona mnataka ushinde. Kama mlipoishia. Wenyewe ndio mmesema hivyo.
Sana.
Mgeni rasmi na hali ya hewa hii mnaona akifanya yale ambayo mnategemea kuyaona? Kibu Dennis.
Mm.
Sawa, hao ni mashabiki lakini wanasema wanasubiri jezi zao hapa kwa ajili ya kutinga uzi, na leo semaji amesema mwekundu ule ndo uzi wa mtoko siku ya leo. Sasa sijui wao wanasubiria uzi wa aina gani, wa blue ama mwekundu au mweupe, lakini yote ni uzi wa wanyama Simba Sports Club. Tuendelee kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamefika hapa, lakini na wafanyabiashara ambao wamewasili hapa. Mimi naendelea kuwasikiliza hali ya hewa inawapa hamasa gani zaidi, lakini pengine kipi kikubwa cha utofauti kati ya dabi hii na dabi hizi zilizopita. Ngoja tusikilize hapa na wenzangu hapa. Habari? Uko poa?
Safi, mambo kwema kabisa.
Manchester United bwana, leo umeutinga uzi wa Man U kwa ubabe zaidi.
Yani uhakika.
Ushindi wa jana umekukosha.
Wewe acha tu.
Man U mna balaa sana.
Tunafurahi.
Mnafurahi.
Yeah.
Sawa, tunaizungumzia dabi. Mimi nimefika mapema hapa na hali ya hewa kama tulivyoweza kuiona, mara jua mara mvua, lakini tunasubiri hapo baadaye. Kwanza wewe mwenzangu upo upande upi?
Mimi niko Msimbazi bwana, Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Yeah.
Wewe umejiandaaje hapo baadaye?
Yeah. Nilivyojiandaa mimi nimejiandaa vizuri. Kwa sababu mechi ya dabi huwezi kutabiri kwamba nani atafungwa. Ndio, kwa sababu wote ni wanajua. Kwa kwamba tunachotakia tunachoomba kwamba kama hivi mvua inanyesha,
Naona unapiga piga na chai kidogo unajikoki.
ya tunapiga na chai, ila hatuna wasiwasi.
Tunampiga tu huyu.
Mnampiga Yanga.
Yanga. Yanga si hatushindi. Kuna nani huyu hapa huyu, kuna huyu nani, kuna huyu. Tuko na nani hivi huyu? Konde Boy.
Aha, Miquissone.
Luis Miquissone, kuna Onana pale. Sasa hapo Yanga atatoka.
We atoke.
Alafu Chama yupo kati hapo.
Atoke.
Yanga atoki. Anakula 2-0 tu.
Na naona leo bwana mna mgeni rasmi leo.
Leo tuna mgeni rasmi ni.
Mnatarajia nini kukiona kutoka kwa Kibu Dennis? Wenyewe mnamuita mkandaji.
Sisi tunachotaka sisi kukiona kwa Kibu Dennis ni ushindi tu. Kwa sababu yule mzee wa mashuti bwana. Hawezi kudaka Digi Diala mashuti ya Kibu Dennis. Sababu ya kikunjua amekunjua. Lazima ingie golini.
Umeagizia nini hapa?
Hapa nimeagizia chai chapati.
Chai chapati.
Yeah.
Inatosha kabisa kusubiria baadaye ama baadaye utapiga tena?
Kwa vile pesa ninayo, muda ukienda nikijisikia njaa nitakula ubwabwa.
Wana Simba mna hela.
Yaani kama kawaida hela za kumwaga tu. Hata kama kuna mwana Yanga hajakunywa chai, aje anywe chai hapa analipiwa.
Umesikia? Anakwambia wana Simba wana hela, kama kuna mwana Yanga aje anywe chai.
Aje tu atapewa tu.
Naona msapoti ama wewe mnyama mwenzio.
Hata namsapoti kwa sababu tanua. Mnyama mwenzangu. Ndo
Amesema baadaye anasubiria ushindi na anajikoki na vichai chai hapa kidogo ili awe na nguvu.
kweli tuwe na nguvu ya kushangilia. Mabao mengi tu leo.
Hali ya hewa inakupa taswira gani ya mchezo hapo baadaye?
Hapa mvua. Mvua sisi kwetu kama kawaida tunajua kucheza na mvua sisi.
Mmejiandaa nao.
Tumejiandaa nao.
Sawa, hao ni mashabiki wa Simba, lakini nimewakuta hapa kidogo wanaagizia agizia chai. Mwenyewe kaniambia ameagizia na chapati, anajazia kidogo nguvu ili baadaye aweze kupata lolote kitu katika kushangilia. Mimi naendelea kuzungumza na mashabiki, lakini naendelea kuwasikiliza watu wote ambao wamewasili hapa. Ngoja niongee na wafanyabiashara kidogo nijue mambo. Shangazi aongee vipi? Shangazi aongee. Shangazi. Shangazi, nimeambiwa nataka niongee na wewe. Mimi ili mradi nisikie tu, nitaongea hata na mama mdogo. Shangazi, shikamoo. Mzima. Niambie biashara mpaka sasa hivi, dabi ambayo mlikuwa mnaingoja imewapa asilimia ngapi ya mafanikio ya biashara leo? Hamna lolote shangazi? Sawa, huyo ni shangazi lakini naye amegoma. Ngoja nimekutana, nimemwona shabiki wa Mwananchi. Nisubiri ndugu yangu. Nisubiri ndugu yangu tuzungumze japo kwa uchache zaidi. Naona mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa fresh.
Mzima kabisa.
Ah, niko bomba sana.
Ndio unafika?
Ndio naingia sasa hivi.
Sasa hivi ndio unaingia.
Ndio naingia.
Mbona mapema umechelewa?
Ah, yani hapa ndo mida yenyewe ya kuingia.
Hii ndio mida yenyewe. Umefika tu, jua mvua imekata sasa hivi kuna kajua jua fulani hivi.
Yani lazima wafe. Lazima wafe wana. Lazima wafe makoro, lazima makoro wafe.
Lazima makolo yafe.
Lazima makoro yafe. Lazima yafe makoro.
We. Una mategemeo gani na kikosi chako cha Young Africa siku hii ya leo katika mchezo mkubwa kama huu?
Katika vitu ambavyo mimi naviamini kwa siku ya leo ni kikosi cha Yanga leo kiko vizuri na hawa jamaa wanajiamini sana. Sisi hatufanyi promo. Tumetulia, tunasubiri tuwatengenezee kachumbari ya mawe na supu ya miba.
Promo kivipi yani?
Sisi hatupige kelele, hatutaki kujimambafai. Tunachokifanya sasa hivi ni kucheza mpira uwanjani, mpira unaonekana uwanjani. Tusubiri baadaye saa 11.
Wachezaji gani ambao siku ya leo una matumaini nao kwa asilimia kubwa zaidi?
Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua. I said, bonge la mchezaji yule I said.
Pacome.
Mchezaji bonge la mchezaji. Yaani anakutengenezea vitu ambavyo yani havipo Tanzania.
Pacome huyo.
Pacome.
Mwingine
Kuna mwingine beki mmoja hivi anaitwa namba 2, sitaki mseme jina lake kwa sababu watakuja kumkumbuka, watakuja namba 2 bwana, namba 2, wewe mjui namba 2.
ndio huyo. Watamkuja kufanyaje kumtaja?
Watakuja kumfanyia vitu ambavyo sio vizuri, tusubiri kwanza. Lakini nakwambia ni yao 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 yao. Sio mjui?
Yao yao.
Yao yao.
Niambie tena sijamsikia. Anaitwa nani?
Yao yao.
Yao yao. Kumbe ile ndio hatari. Ile ndio dhana mlioandalia.
Ase, jamaa ase, ngoja nikuache. Ngoja nikuache.
Sawa, lakini mnaingia mkiwa na historia ya kufungwa bwana. Dabi ya mwisho mmefungwa 2-0, lakini Tanga kule mjafanikiwa kufunga lolote. Hatua penati imewanyima ushindi wa ngao ya jamii. Mnairudia tena dabi hapa siku ya leo.
Tulikuwa ile mechi ya dabi ya Tanga tulikuwa tushinde, lakini kuna michakato mingi ilifanyika. Kuna michakato mingi ilifanyika tukashindwa kusurvive, lakini naamini leo ndio mtakuja kujua kwamba hii ni Yanga ya wananchi.
Yanga ya wananchi.
Yanga ya wananchi.
Sawa, bwana huyu alikuwa ni shabiki wa Yanga Sports Club.
Tena Mtakatifu Kaijage, naitwa Mtakatifu Kaijage.
Mtakatifu nani?
Kaijage.
Sawa, Mtakatifu Kaijage. Tukutane baadaye.
Sawa.
Naendelea kuzungumza na mashabiki lakini pia na wadau wote wa soka ambao wamefika hapa, wafanya biashara na watu wote ambao wamefika hapa eneo la nje kabisa la uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo majira ya saa 11 jioni tunaenda kuona dabi kali kutoka kwa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Yapo ambaye ataenda kutarajia hapa kuwadia hapo ndani. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea kuanzia sasa hivi mpaka baadaye. Na kauli kubwa, na kama nilivyoweza kukujuza, iwe jua iwe mvua, sisi kila kitu lazima ukipate. Ungana nami tukazungumze nao. Naendelea kuzungumza na mashabiki lakini na wadau wa soka ambao wamefika hapa viwanja vya Benjamin Mkapa katika eneo la nje kabisa, na kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, na tumezungumza na baadhi ya mashabiki, lakini naendelea na zoezi langu hili. Hali ya hewa ni mvua, sasa hivi mvua imeanza, na kama nilivyoweza kuambia, iwe mvua iwe jua, Mpenja TV tutakuwasilishia kile ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na ikiwa ni mapema zaidi asubuhi bado, lakini tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka pamoja na mashabiki waliofika hapa. Wafanyabiashara ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza hapa, japokuwa hali ya hewa si rafiki kwa mazingira ya watu kufika kwa mapema. Mimi naendelea kuwasikiliza, naendelea kupokea maoni yao, changamoto gani wanazipata, pengine labda utofauti upi ambao wanaupata katika siku hii ya leo Novemba 5. Jamani, ni nyama choma, si ndio? Uko poa?
Nipo poa.
Mzima?
Kama ka
Bwana, wewe umefika hapa muda gani? Na naona hali ya hewa mvua. Toka saa ngapi hapo?
toka saa 10 alfajiri.
Saa 10 alfajiri kuja kufanya biashara yako.
Ndio.
Tuambie, umepata mategemeo gani kuiona? Dalili tu za biashara, nasema asubuhi ndio inakupa taswira nzima ya biashara.
Siku ya leo mamangu simuona hali ya hewa yenyewe ilivyo.
Unahisi nini kinasumbua sasa? Nini kinapelekea mpaka unaona watu sio wengi ama biashara itembei?
Mvua.
Mvua. Kwa hiyo sasa unategemea nini? Pengine baadaye utauza ama ndo hali yake inaendelea hivi unarudi nayo?
Naomba Mungu tu mamangu.
Unaomba Mungu.
Yeah.
Sawa.
Mpaka baadaye hapo nakuta tayari fresh.
Kuna tofauti yoyote kati ya dabi hii na dabi ya ile iliyopita Aprili 16 ulipokuja?
Mamangu mimi sio Simba la sio Yanga, siwezi kujua sasa kama kutakuwa na tofauti au kwa biashara yangu. Mimi naona tofauti kwa sababu mvua. Naweza biashara ikawa labda mbaya au nzuri, maana siku hazifanani.
Mvua imekukata sana.
Sana tu.
Sawa. Bwana huyu malalamiko yake hali ya hewa mvua inamkata sana. Mpaka saizi haelewi hapa, biashara itembei. Naendelea kuwasikiliza na wengine pia, pengine wana changamoto ipi ambayo inawasumbua. Mambo?
Safi, habari.
Uko fresh?
Niko good kabisa.
Naona unapika pika masomo.
Tupo na hivisha 1000 moja hapo.
Hii shilingi ngapi kama hiyo? 1000 moja. Hii za ng'ombe au za mbuzi?
Ng'ombe hizi, steki za ng'ombe hizi.
Steki za ng'ombe zenyewe kabisa.
Steki zenyewe hizi.
Umenunua saa ngapi mpaka saa hizi asubuhi upo hapa taifa?
Saa 11 alfajiri hizi kutoka Mazizini Ukonga hizi.
Ukonga. So nasikia Vingunguti si ndo machinjio.
Machinjio Vingunguti hapo, nyingine Mazizini Ukonga hapo.
Ndio umeenda kununua. Sawa, tuambie hali ya hewa ya nje tu hapa, na wote tupo hapa katika nje dimba la Benjamin Mkapa, kuja kubwa zaidi lilotuleta hapa ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Tuambie mvuto wa biashara yako, namna ambavyo mpaka saa hizi inavyotembea ipoje?
Biashara kawaida, biashara inatembea, lakini kiujumla hali ya hewa bado mbovu sana. Hali ya hewa bado mbovu. Lakini
Hali ya hewa, kwa nini hali ya hewa? Kila mtu analalamika hali ya hewa, watu kwa sababu hamna, ama hali ya hewa inaleta changamoto gani kwa upande wenu?
watu wapo na tiketi wamekata nyingi tu, lakini wanashindwa kutoka kwa sababu ya mvua imezidi sana. Hali ya hewa ndio maana wanashindwa kutoka.
Kwa mvua ikate ile.
Mvua ikipungua hapo mbona biashara tutafanya sana tu.
Biashara itafanya. Haya, tu neno lako moja kuelekea katika mchezo. Wewe si shabiki wewe au sio?
Na ni mimi shabiki kabisa Yanga.
Kwa nini? Timu gani? Yanga. Kumbe ni mwananchi.
Mimi mwananchi.
Umekuja na mawili mawili hapa. Kuingiza pesa na kuja kuangalia timu yako ikifanya nini.
Mteja akija wa Simba, kama Simba kashinda huko mimi nashangilia tu, imadi nimuuzie nyama.
Unaongea naye tu.
Naongea naye tu.
Sawa, huyo ni mfanyabiashara wa nyama choma hapa katika eneo la nje la dimba la Benjamin Mkapa. Amenieleza changamoto yake. Hali ya hewa imekuwa ndo changamoto kubwa, wafanyabiashara wanalalamika hapa, imekuwa inaleta changamoto mbili mbili tatu, kwa sababu kama tunavyoweza kuona mbele yangu huko kote mpaka kuelekea geti kubwa la kuingilia uwanjani bado hakuna watu. Watu wengi sana wamejificha katika vibanda na maturubai ambayo yanapatikana hapa, lakini wengine bado hawajafika. Mvua ni kubwa kweli kweli ambayo inazidi kushuka hapa, na kama unavyoweza kujitazamia mwenyewe ni namna gani ambavyo kumekuwa na uchache wa watu na asilimia kubwa hapo katika mabanda ya kujificha ili kuepukana na changamoto hizi za kuloa baridi, maana mwisho wa siku usije ukatoka na mawili mawili hapa. Wote tunasubiria saa 11 kamili jioni kwenda kushuhudia kandanda kali kabisa kutoka kwa Watani wa jadi Simba pamoja na Yanga Sports Club. Mimi naendelea kuzungumza nao bwana, nisikie machache machache ambayo wataniambia hapa. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Mbona umekasirika?
Mvua, muona mvua hiyo?
Kwa mvua, nipite kidogo, nipite. Hii ni nini?
Pole. Eh?
Hii ni nini?
Inaitwa T-Drox kama hii hapa yani Yeah.
Hii. Matangazo. Sawa, mvua imekukasirisha kwa nini?
Hata shida kufanya biashara hapo, sio hiyo kuja kuuza bia. Hey.
Nimekuja kuuza langa.
Eh.
Kwa mvua inawazuia.
Mvua yazuia.
Tunasema baridi ndo vizuri, biashara inatembea.
Watakuja watu ndo wanafikiria watakuja. Ndo bado wanajiuliza hapo.
Sio wamekata tiketi.
Haina shida, kwa tuwasubiri basi itavyokuwa.
Tunawasubiri.
Eh.
Lakini unaona mapokezi sio ni tofauti zaidi na hali ya hewa kwa kawaida.
Muda bado kwa wastani, muda bado. Sio saa 3, watu wapo. Yeah.
Sawa, huyo ni mfanyabiashara wa mambo yetu yale wanaojua wenyewe kupanda juu ya meza. Ameniambia changamoto zake hapa kuelekea huu mchezo wa leo. Anayeuza jezi hapa ni nani? Anayeuza na biashara hii ya jezi hapa ni nani? Yes, nyuma yangu ni dimba la Benjamin Mkapa na tukiripoti hapa kukuletea yale yote ambayo yanaendelea. Mpenja TV tunakusogezea kila ambacho kinajiri hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na ikiwa ni mapema zaidi, na kama unavyoweza kuona hali ya hewa si rafiki, maana mvua zimekuwa kubwa zaidi na inapelekea kuwa na uitikio mchache wa mashabiki na watu ambao wamewasili mpaka sasa hivi. Pengine labda hali ya hewa ndio inawapelekea kuto kufika hapa kwa wakati, na mageti tunajua yanafunguliwa saa 4 na mpaka saa hizi mageti bado hayajafunguliwa. Kama unavyoweza kutazama hapo nyuma bado kabisa watu hawajaanza kuingia ndani. Mvua ni kubwa ambazo zinanyesha hapa. Mategemeo na matumaini ya wanasimba ni yapi? Tumezungumza nao na tunaendelea kuzungumza nao, wana yapi ya kutuelezea kuelekea mchezo huu wa leo Simba dhidi ya Yanga, na hali ya hewa ikiwa ndo kama hiyo. Wanasimba wenyewe wanakuambia washazoea mambo kama haya. Na je, wana Yanga wana yapi ya kuzungumza? Wanasema wamejiandaa kwa uzuri zaidi. Sana nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Mimi naitwa Kaina, utanipata hivyo kupitia kurasa yangu ya Instagram kama _KainaTZ. Nyuma ya kamera kutana na Bruno Kalolela, utampata hivyo hivyo katika kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.